Katika siku za nyuma tarehe 29 Julai kanisa limekuwa likifanya sherehe ya Mtakatifu Marta, lakini marekebisho ya sasa hivi wamewaongeza wawili, Marta, Maria na Lazaro. Ni watu gani hawa? Kila mmoja amechukua historia kubwa na hatuna muda wa kuweza kudadavua hayo yote, lakini basi tupate neno la kusaidia katika siku ya leo kupitia hawa watakatifu Marta, Maria na Lazaro. Habari hii ya hawa watakatifu inaanza nyuma kidogo kwenye maisha ya, inasemekana yule aliyefumaniwa kwenye dhambi ya uzinzi akataka kuweza kuuawa alikuwa anaitwa Maria. Hawakutaja jina lake, kuna sehemu nyingine wameandika hivyo. Na sasa alikuwa mtu kwenye familia hii. Kaka yao alikuwa anaitwa Lazaro na dada yao mkubwa alikuwa anaitwa Marta. Sasa tukio hili baya lililokuwa limemkuta Maria, ilibidi arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, ndipo Marta akamkaribisha Yesu karibu nyumbani. Wapi? Betania. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa Yesu akawa ana urafiki na ile familia, dada wawili na kaka mmoja. Na mlisikia kuna kisa fulani hivi katika ile Injili ya Luka sura ya 10 aya 38 mpaka 42. Mlisikia Jumapili fulani tulisoma kwamba Yesu alienda kwenye familia ile. Kwa chanzo cha kwenda Yesu kwenye familia ilikuwa ni Maria, na ambayo pia baadaye alitoa pepo saba. Kwa hiyo tunajifunza pia Yesu alienda kwenye familia, alienda kwa sababu ya magumu yaliyokuwa yamemkuta mtu mmoja. Na alipofika pale, amesema Yesu alikuwa amekaa naongea na Maria, Martha akawa busy na nini na kazi, mpaka baadaye akakasirika kwamba Yesu, unioni mimi nahangaika hangaika namna hii, umruhusu huyo? Akamwambia, wewe, hayo mahangaiko hayo yatakupeleka pabaya, mwenzako amechagua fungu lililo bora. Basi sasa tupate neno la kusaidia. Changamoto katika maisha fulani zaweza kupelekea wewe mwenyewe kubadilika. Yaani nikianza kufanya kama labda maisha yangu yalikuwa ni mabaya, nilikuwa na mwenendo ambao ni mbaya, chafu kabisa mbele ya jamii. Ninapokutana na yale mabaya yale yananipelekea sasa nianze kusali, sio? Kwa hiyo nikianza kusali mpaka nyumbani wanabaki washangaa, wewe vipi wewe? Mbona tulikuwa tumekuzoea unakunywa, unashindwa kwenda sana. Hasa unapoanza kuja kusali pale, maana tayari unawasimulia wenzako yale kukuta. Kwa tayari kwenye familia yako pale wanasema, aise, kama kweli haya mambo haya yamekuta hivi, Yesu amekuokoa, basi unashangaa pia Yesu anakuwa ni sehemu ya anakuwa ni rafiki katika ile familia. Ndio maana mnajikuta kabisa mnasali. Kwa hiyo maisha yako yanapelekea watu wengine wanamkaribisha Yesu kwenye familia zao, wanaanza kurekebisha maisha yao ya ndoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima tukio fulani baya kwa wengine litokee ili maisha ya familia yaweze kukaa vizuri. Kristo. La pili sasa, pia unaweza kwa mfano kama kwa ni Martha, umemwalika Yesu vizuri kabisa amekuja nyumbani. Kabisa kabisa umemwalika Yesu amekuja nyumbani vizuri kabisa, alafu ukafika pale nyumbani Yesu umemwalika kwa kila kitu, wewe ukawa busy na mambo mengine, alafu usikae naye. Na hiyo ni hatari sana. Unaweza ukawa pia umemkaribisha Yesu nyumbani pale, watu wote wamempokea, wamepokea maisha ya Ukristo, wameokoka, wamekuwa ni wazuri kabisa ndugu zako, alafu wewe usikae na Yesu, ukawa busy na shughuli na biashara na mambo mengine. Na hiyo ni hatari sana. Maria akaamua kukaa na Yesu. Alipokaa na Yesu, amesema Yesu akamwambia, mwenzako amechagua fungu lililo bora. Kwa nini? Martha alipokuwa anahangaika sana katika swala zima la mambo ya chakula ambacho Yesu alikuwa amekuja na wageni wengi, alisahau uwezo wa Yesu alikuwa nao. Uwezo wa Yesu ulikuwa ni hivi: kama imetokea shida ya chakula, alikuwa na uwezo wa kugeuza mikate mitano na samaki wawili akalisha zaidi ya watu 5,000. Hakushindwa Yesu katika swala zima la kuwafanya kitu kwa ajili ya ile familia katika yale mahangaiko. Kwa hiyo baadhi ya mahangaiko ambayo tuko nayo kila siku yanakuwa tuko busy, mara huko huko, mara unahangaika kwa hiki, mara unahangaika na hiki, alafu hata dakika 5 ya kukaa na Yesu hakuna. Angalau hata kama nusu saa ya kuweza kukaa na Yesu hakuna. Tuko katika Kumbuka mbinguni tukifika ni kukaa na Yesu, yaani hiyo mfahamu. Zoezi tutakalokuwa nalo mbinguni ni kukaa na Yesu, sio bize huu tuliokuwa nao. Kwa hiyo anza kufanya mazoezi ya kukaa na Yesu hapa hapa duniani, akujue, ili akifika kule mbinguni asema nakujua. Vitu hivi tunavyohangaika navyo kila siku, mara huku mara nimeshikilia hiki, ndugu zangu, tutaviacha, tutaviacha tena kwa aibu kubwa sana. Na kupatia moyo siku ya leo, anza kufanya mazoezi ya kukaa na Yesu kama Maria, ambaye anasema kwamba kile ambacho Maria alikuwa amekitafuta kukaa na Yesu, amesema hataondolewa nacho kamwe. Yesu hutaondolewa, afya utaondolewa, nguo utaondolewa, cheo utaondolewa, utajiri utaondolewa, nywele utaondolewa, uzuri utaondolewa, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho hutaondoka nacho ni kukaa Yesu akiwa ndani ya moyo wako. Baadaye basi huyu sasa ambaye alikuwa ni kaka yao alikuwa anaitwa Lazaro akaja akaugua. Kwa hiyo pia ni fundisho. Haijalishi upo karibu na Yesu namna gani katika safari ya maisha yako, kuugua kwa ndugu wako kunakuja. Haijalishi unasali hapa misa, haijalishi mimi labda ibada naongoza hapa ibada mara kwa mara, ndugu wataugua, wataugua. Na angalia Martha walimwalika Yesu, Yesu njoo, ndugu yetu kaka yetu ameugua, rafiki yako ameugua, njoo. Yesu kakaa kimya. Kuna nyakati Yesu anakaa kimya. Kwa Yesu akikaa kimya sio kwamba hajui, anajua ndugu zangu. Kuna kitu fulani anachokiandaa. Yesu amekaa kimya mpaka Lazaro akafariki. Ndio mmemsikia baadaye anakuja. Anafika pale, Lazaro vipi? Tumemzika kaburini. Twende nikamtoe. Wanaanza kubisha Yesu, huyu ananuka. Huyu ananuka, haiwezekani. Yesu akasema okay, akamfufua pale Lazaro. Alipofufua pale, basi furaha ikaongezeka kwenye ile familia. Ndugu zangu, katika changamoto kubwa, hata kama tunasali magumu yakija, tumwalike Yesu aje. Hata kama amekaa kimya, yeye kwa wakati wake atakuja, na akija maisha yatakuwa ni mazuri. Nawatakia Ijumaa njema. Au watakatifu watuombee katika nyakati zote ngumu. Tusiwe bize na kazi, tukae na Yesu, na hata baadaye misiba ikitokea tumwalike Yesu, yeye kwa wakati wake atakuja kurudisha furaha katika maisha yetu. Kristo.